As you enter Nyamasaria Estate, about 5 kilometers from Kisumu town center, your eye is likely to be drawn by this signboard. Though battered, it is a sign that has continued to draw the attention of many a passers-by.
Watu wengine walikuwa wanafikiria ati ni restaurant nyingine kwa sababu hata tuko na signboard huko kwa barabara.
The Raila Odinga complex is a modest residential plot with 17 houses. 13 of them are named after political figures, places and events. From the Kofi Annan Mediator House to the ODM Secretariat House, the houses depict nothing short of what many would call party dedication. This naming system was started by Evelyn Ogendo's now deceased husband.
Tulikaa chini na yeye tukaongea, tukaplan, alipata pesa yake nyingine kidogo, ndio tukaamua ni afadhali tujenge plot, na kama venye mwenyewe alikuwa anapenda siasa.
This naming system started in 2005, triggered by the first referendum on the constitution. It has continued to evolve with the changing political scene, from the Orange Banana Constitution campaigns to the 2008 post-election violence, and finally this.
Alifikiria hivyo kwa sababu alisikia watu wengine ati wanapelekwa Hague, ndiye akaamua kuweka hivyo kwa sababu hiyo ndio jina ilikuwa imebakia haijapatikana hapa ndani. Aliuliza kwa nini hiyo nyumba imeandikwa Hague, nikamwambia hapo ni mahali pa wafungwa, akakubali kuingia hapo.
The significance of each name here determines the amount of rent charged. Pentagon, the Secretariat and No continue to lead the pack at 2,000 shillings per month. To live at The Hague, one only needs to pay 800 shillings.
Alikuwa na mpango mpya, majina yani kura ikija tena majina itabadilika. Venye kura inaendelea, venye siasa inapanda, ndio majina nazo zinageuka.
However, Evelyn says the house's legacy may be short-lived. After all, she struggles to raise her 4 children and keep her real estate business running, even in the absence of her husband. Esther Akello, KTN, in Kisumu.